Jamani, watu wananiambia sizeeki, ni vile niko vile vile. Sasa nazeekaje? Let's just do a simple math. Mimi nilikuwa mwanafunzi nikaajiriwa na Clouds Media Group. Nilikuwa na kipindi changu cha Ala za Roho pale saa 4 kamili mpaka 6 kamili za usiku na Erefon 4. Yes, kilikuwa cha mahusiano, lakini before that nilikuwa nafanya Jahazi na nilifanya as an intern upande wa masoko pale Clouds Media. So nikawa maarufu kupitia radio, kaanza kuongelea kwenye maradio, ma TV. Jamani, kila siku leo hili kesho lile, shughuli. Mwanzo nilikuwa nalia 'cause I'm a cry babe till this minute, eh? Baadaye nikazoea, ushaelewa. Kwa hiyo umri wangu ulikuwa mdogo, sikupata nafasi ya kupumzika, kuishi maisha ya kawaida, sikupata. Ni mwanafunzi nikaajiriwa, mpaka leo nimekuwa maarufu. Kwa kuna vitu ambavyo watu wa kawaida wanafanya that I can't do. It's just because I'm too popular, I ain't got no time doing no more things. So mimi brand yangu iko kwenye swala la kazi. When you see me, you see business. And I got a billion dollar voice, so you know what I'm saying. Sasa nazeekaje? Maana yake maisha yangu karibia yote nimespend kwenye kazi. Kwa hiyo ule umri ukihesabu, mtu wa kawaida ambaye anamaliza chuo, mi na work experience ya miaka 17, right? Mwaka huu natimiza miaka 18 kama mtangazaji. Sasa ina maana ningesoma shule chuo mpaka yani ingekuwa yani ile 33 35 ile ndo ningeanza kuishi maisha ya kazi kweli? Mm-mm. Sipendi. Namshukuru Mwenyezi Mungu, blessed and highly favored. That is why niko hivi hivi, kwa sababu kwenye nchi zilizoendelea 35, mid 30s, 36, 37, 38, 40, 45 unaitwa young woman, mpaka 50 I think unaitwa young woman, incredibly a very young woman. Ndio maana niko hivi, I don't have wrinkles, I don't have anything, kwa sababu this is my time sasa ya ujana. Hapa sasa ndo naweza nikatulia sasa, nikasema niolewe vizuri, nizae vizuri, ingawa tayari I mean all that, lakini kwenye mtu wa Kitanzania ni this is the right time kufanya hivi vitu. Kwa msinishangae niko hivi, sijai kufanya surgery, sijai kunyoosha ngozi, lakini muda sahihi wa kuwa hivi. Somo la leo kwa vijana, take care of yourself. Take good care of yourself. Love yourself first and the rest will follow, na utakuwa forever young. Hello.